Iko ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, ambako kunasikiza Baraka1 TV kutoka DRC. With your boy the one and only town DJP Rajab Akili Kabonga, baba la baba, mzee wa Ngwasuma. Karibuni sana ndugu jamaa na marafiki. Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Akiskandeke, pole sana na big up sana pia. Jedone Butoto, big up sana ndugu yangu. Dafeza Diletesia, Mashaka Ayamba, Ejide Kizenga Tembele, Shabani Seleman King Sele, the only one king. The only one king. Kizaba Yeba pia big up sana. Hasani Ramadhan, Elisha kutoka Nairobi Kenya, Emmanuel Mwang'ombe, Dafeza na wengine wote kote Australia, Canada, USA. Najua kwamba tuko tunasikia vizuri sana.
Naam, jambo kaka Rajabu, kwenye TV Baraka1 TV, na kupata sana mia kwa mia kakaangu, na mimi natokea nchini Burundi, Bujumbura. Nilikuwa nataka kuchangia wazo na ndio gisi natakiwa iwe kwenye hii hali ya vita yenyewe inaendelea kwenye DRC, nchi yetu ya Kongo. Kitu tu naweza nikaongea kutokana na hii vita yote iko natokea, mauaji hapa na hapa, vita huku na kule, usaliti nini, chanzo ni huyo huyo Kanambe Kabila. Kanambe Kabila njo chanzo, njo kichwa. Ni kama vile nyoka. Nyoka sio mkia, nyoka ni kichwa. Akipigwa kwenye kichwa nyoka, basi kile kiwiliwili na mkia vyote havinaga kazi tena. Kitu chenye kiko tu ni Kanambe akamatwe tu, kwa maana huyo njo mwenye ameleta machafuzi yote, shida, tabu, vita zenye ziishi miaka 18 mpaka leo. Miaka 18 ameongoza, watu wamekufa, na mpaka leo watu wanakufa. Huyo huyo ndio wa kushikwa, ashikwe na serikali, ashikwe na wazalendo. Ni hakuna eti wamfunge sijui nini, hapana. Si amemuua Mamadu kwa kumnyonga. Kama ni wazalendo watamshika, wamgeuze kajungio, basi vita tata naisha. Huyo njo debande wa vita ya Kongo. Ndio hiyo nilikuwa nayo.
Ni hatari aba watu.
Haya.
Ndugu yangu, mtusi aitikagi esheki. Na ndio maana gisi unakuwaga unatuambia, tunaambia sema abachokagi, lakini banataka mpaka bafike kulengo yabo yenye banataka kufika eko. Bataza kubakia hata badogo juu munaona kama abachokagi mwe munataka ku give up. Ushaona? Hiyo kukuya ya Kabila kuna watu bote banaona sasa kama bazalendo banafika kumwisho. Abajui kama Yakutumba shaka pigana na Joseph Kabila. Yakutumba na ndio maana alimwambiaga nani? Alimwambiaga ule ndio nani? Alimwambia huyo pumbafu huyo Nangaa huyo. Alimwambia wewe unasema seme utavuka hapa uende Uvira, unanipatia kama siku ngapi? Akaambia muulize Joseph Kabila njoo ananijua mie Yakutumba kama niko nani. Wewe ukipita hapa maana yake unafika unaresire kwenda Kinshasa, utafika unapita, lakini kama bila hivyo. Sasa president wa Burundi naye hauyapata habari zake, kwa nini alikuwa Kongo? Ndio na vyote bila binabakia boga ba M23 bana. Nisikia ule Bisimwa anaongea sana pumbafu. Iko nasema seme oh, President wa Burundi atoshe basoda bake mwinchi yetu. Sasa wako rebelle au kwa gouvernement wenjo ulileta, yani mimi nakwambia ba politiciens bote benye bako mkongo kwanza be bako mkisekedi be bako mu M23 bote sijui kama akili zao zinaeneaka mubichwa. Wewe utaweza kuwa kwa rebelle, gouvernement yako inakutafuta kwanza ikupige, afu unaambia mtu mwenye gouvernement aliita kuye kumsaidia juu ya madesole zako, kwa anamwambia sema atoke abachetere, unaleta ma exemple oh, sio wakati tulikuwa tuko mpori tulipiga, analeta ma exemple moja kipumbavu sana, seme Evariste alikuwa anamwambia ni pumbavu sana wale wa jamaa.
Hawa washenzi wanalalamika ubaguzi wa ubaguzi, nao njo wa kwanza wenye kubagua. Wao ni wa kwanza kubagua, hasa ile yote wanafanya wanageuzia Wakongomani kama yao njo wanafanya. Kama hauna ubaguzi, kwani ni uue mtu mwenye hana hatia juu anaitwa Mkongomani? Kwani ni unyang'anye mali zake eh? Kwani ni uue? Hiyo si ubaguzi mkubwa hiyo uko nafanya? Kwa nini mnafanya vitu kisha mnageuzia watu wengine? Mabaya yenye mnafanya mnageuzia Wakongomani. Na pia nyinyi njo wasaliti, mnatoka inji jirani mnakia iba mali ya inchi ingine. Mbona hamuna akili? Ingawa mko mnatusema sisi Wakongomani hatuna akili, mbona hamuna akili ya kuwaza kimawazo?
Jambo jambo baba journaliste, habari ya mchana wa leo ndugu zangu. Hivi mie niko nakufata 5 sur 5 hapa, niko nafata swali ya ule ndugu mwenye kusema iko na lazima aone picha ya Joseph Kabila. Ule mtu ni mtu wa M23, ni mtu wa Kabila, hawezi kutudanganya ajifanye saa vile ni mzalendo, saa vile ni mkongomani mwenye kuwa na uchungu wa nchi, wa kusema kama ni ile commentaire yote iko nasema oh, nione picha. Hapana, ule mtu asitudanganye, ni mtu wa M23. Ye wakati Kabila iko nakuya kufanya mambo yake, eske iko najipana bajipublier na ni bitu iko nafanya musiri, bitu alikuwa nafanya saa vile bakongole basijui. Ile habari ya ule bwana kama iko nanifata ni upuuzi, na yeye ni mtu wa Kabila vile vile. Ndio habari nilipenda kama hii habari yangu ataisikia, inapashwa aisikia, ajue kama tunamjua kama ni mtu wa Kabila. Kifupi ile bwana journalist.
Jambo jambo, bwana mtangazaji, sio kusoma ndio kuwa na akili, sio kusoma ndio kuwa na akili. Wewe unaosikia huyo Bi Travis Mwagisi anasema, anazungumzia seme Warundi watoke waende mwenchi yao, wabakiwa unagombana Wakongomani kwa wenyewe kwa wenyewe, au Wanyarwanda wenyewe kwa nao ndio Wakongomani, au Wanyarwanda au wanakuja kuasasiniwa ndugu zao Wakongomani ndio nani Wakongomani hao? Kwa nini yeye asifukuze kwanza Wanyarwanda warudie kwao, ndio ajue gisi ya kuambia na Warundi nao waende kwao. Yeye kama na akili za kuenea na kama alisoma, afukuze kwanza au Wanyarwanda tuone kama ataweza. Yeye anaikalia tu akili za Kabila na ndio zenye nazo. Sisi wenyewe tunajua kama Kabila ni étranger, sio mkongomani halisi. Kuna wakati mmoja nilishagawahi kumwambia hata mtangazaji kama Kabila sio mkongomani, sisi wenyewe tunamjua kama ni étranger, na mimi mwenyewe namjua A jusqu'à Z. Sio akuje kunani kuja kupigania mkongo sio kwa ya kwao, aende Rwanda, aende kupigania Rwanda, atuachie Kongo yetu, sio Wakongomani.
Hiyo tena ileta matatizo. Tunaona Uvira tangia shefu wa arme ndio tuko naomba kwa William Yakutumba, general d'etat major wa chef d'etat major wa arme, tangia alifika pale hatuyasikia mareaction hata moja zenye zishafanyika. Labda mimi tu sikukuwa, lakini kuona Katogota wala nani Kamanyola kuyakuwa kitu Uvira wagombane, hawafanye kitu chochote. Ndio maana wale watu wako na domo vile, wako na maneno mengi ya kusema. Tulikuwa tushaondoa pale Uvira watoto wetu, wa baba zetu, wa dada zetu, wa mama zetu. Tulikuwa tushaondoa pale Kamanyola. Kama hiyo domo yote haisemekani kwa sababu hawangelisema na tushawanyang'anya Kamanyola. Ha? Nilikuwa natarajia Bukavu. Unaona vita kusimama nayo inaleta watu wengi wanaanza jisifia. Ha? Wanajisifia, wanaanza sema sema vitu ya vina maana wale watu. Ndio tu maone nitasema, lakini Mungu muweza yote atawakonfondre tu, hata wafanye nini hawatawezaka kukamata Kongo. Walianza depuis mzee Kabila, FDL iliingia lakini hakuweza kugabula Kongo. RCD iliingia haikuweza kugabula Kongo. CNDP Bongo, Amani Leo Bongo, M23 Bongo. M23 ya kwanza na ya pili ni bongo tu, hakuna kitu watafanya. Mungu atatushindia tu majaribu na Kongo itabakia moja. Hiyo yote naomba wakongomani wajiweke pamoja kwa kuomba Mungu. Tunaomba Mungu na wale wengine nao wenyewe kupigana wanapigana, Mungu anawatia nguvu, na ndio ushindi tuko nao. Tuko nanyanyua mikono saa vile Musa alikuwa ananyanyua mikono katika nchi ya Israeli na wanapogombana wa Misri, na Mungu anawatia nguvu na wanashinda vita. Na sisi ni magoti.
Na maoni ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo, baada ya kuweza kusikiza mitazamo mbalimbali ya wananchi. Mengine tukutane saa 12 kwenye mitazamo, kwenye habari zetu za moto. Nafikiri inakuwa ni hivyo. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, na hii ni Baraka1 TV.